Unaishi maisha gani? Unaishi maisha ya kiuni. Unaninyima amani dada yako. Kila ninapopita naambiwa kakako muuni, kakako jambazi, kakako haeleweki. Unaishi maisha gani? Unanyima amani mi dada yako. Nashindwa hata kukaa na wasichana wenzangu kwa ajili yako wewe.
Sikiza nikwambie dada yangu. Hapa duniani kuna mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, huwezi kuzuia masikio yako kusikia maneno ya watu. Lakini jambo la pili, huwezi kuzuia masikio yako kusikia maneno mabaya kutoka kwa watu. Lakini jambo la tatu, unaweza ukazuia mdomo wako usiongee maneno mabaya juu ya watu. Hata wanaoniongea vibaya kwa sababu mimi nahangaika kuitafuta haki yangu.
Haki gani unayoitafuta wewe?
Hivi dada, hivi ni binadamu gani ambaye yupo tayari kupoteza kitu chake cha thamani hapa duniani?
Kitu gani cha thamani zaidi yangu mimi dada yako? Mama kashafariki, baba kashafariki, tuliobaki ni mimi na wewe. Mimi ndo wa thamani kwako, nani mwingine?
Dada, ni kweli unachozungumza, wewe ni wa thamani kwangu dada yangu, nakupenda. Lakini nahangaika kupata yule ninayempenda pia. Mimi nagombana na Ruge kwa sababu ananichukulia mwanamke ninayempenda mimi. Eh?
Kwa hiyo mwanamke ndo anakubadilisha wewe. Mwanamke anakubadilisha, unaishi maisha yasiyoeleweka kwa sababu ya mwanamke.
Sikiza nikwambie dada. Huo sio na wasiwasi. Mimi ni mwanaume ambaye naweza nikafanya chochote kile ambacho ni sahihi kwangu. Kwa hiyo usijali kuhusu mimi.
Kwa ndo unaondoka? Hujua hatujamaliza.